Yako kama ni mwanga huwezi kumshtaki. Utamshtaki asubuhi, kama hujakaa vizuri usiku atakupiga makofi. Tunawashtaki hapa. Madhabahu ni mahali ambapo tunakuja kushtaki waliotukorofisha, waliotutukana, waliotuonea. Tunakuja tunapiga magoti hapa, tunamwambia Yesu, uliyekaa kwenye madhabahu hii, uliyekufa Bwana, uliyempanda hapa mzee Mwiche na mama, madhabahu hii zaidi ya miaka 40 haijabomoka, ni Mungu yuko hapa. Baba, kule wamenitukana, ofisini wamenisingizia, eti nimeiba hela, sijui kuiba, nimeokoka. Mume wangu ameniambia eti mimi nimechelewa kwaya, ameniambia na mtu mwingine. Baba, nimekuja kwako, nimeleta malalamiko, nimeleta mashtaka, nimeleta mashtaka, nimeleta malalamiko, sina mwingine wa kukimbilia. Mtakapoumizwa, mtakapofukuzwa, tunakuja kulia hapa na Bwana anasikia. Hana wakati anatukanwa na Penina, tukawafundisha mpendwa, kwenye Biblia kuna mwanamke alikuwa anaitwa Hana, anayekaa na shida ya mtoto. Mke mwenzake alimtukana, akamsema, akakimbia kwenye madhabahu, akaanza kulia, akaanza kuomba. Mungu akasikia kilio chake, akafungua tumbo, akampa mtoto, mtoto ambaye alinyamazisha kelele za Penina. Penina alikuwa na watoto wangapi sielewi, lakini madhabahu hii itakupa muujiza wako. Imebeba muujiza, imebeba majawabu, imebeba kazi ya Bwana. Jamani, amina. Hakuna pa kushtaki.